Naam, leo tutapika viazi karai. Ingredients zetu ni hizo: viazi, unga wa ngano ule mweupe, chumvi na food color. Hii food color ni rangi, nafikiri kila mtu yajua. Tutachukua unga wetu sasa, tutie chumvi kiasi. Let's go with 1 tablespoon. Alafu viazi tutakuwa tunavichemsha. Viazi tutavichemsha kwa muda ambao tutakuwa tunaviangalia mpaka vikue vizuri, yani viive kabisa, vikue soft. Hivyo ndo namaanisha. Tutie food color yetu kwa unga, changanye vizuri. Tenda za kijiko kimoja kidogo kile cha chai. Perfect. Tukoroge sasa, tuchanganye, tukoroge mpaka tupate fine foam kabisa.
Hebu shirushi.
Unaweza koroga na kijiko, ukakoroga na mkono peke yako, yote ile inawezekana.
Cheki inavyokanda hii fresh kweli eh?
Again, viazi vyetu vishaiva sasa, tutavitoa tuvishambue vizuri pole pole, tuviweke kando sasa vipoe. Once vikishapoa, tutaamua tuvikatekate. Sasa nimechukua, kuna venye unaweza ukachukua viazi ambavyo ni raw kabla hujavishambua, lakini vile ambavyo haujavichemsha, viazi ambavyo haujavichemsha inabidi uvipasue vyembamba vyembamba sana, uviweke kama slice ndogo ndogo sana ambayo itachomeka na mafuta vizuri kama chips ile ya venye hujavishambua. Lakini venye umevishambua utavikata madonge makubwa makubwa kwa sababu viko sawa, vishaiva tayari. Process hizo aina mbili zote za process zote mbili unaweza tumia. Sasa hivi ni venye tushavichemsha, viko laini sana, so hivi tutakata tu madonge makubwa makubwa ile size ambayo tunataka wenyewe. Tutavitia ndani ya unga, tutakoroga sasa. Tutaweza tumia mkono wetu, kama kuna mwiko pia unaweza kutumia mwiko kukoroga. Basi baada ya kuwa ishaingiliana kila kitu, mafuta yetu tutakuwa tushaweka kwenye jiko, yamekolea moto vizuri, moto ukuwe mzuri, usikuwe moto kidogo wala mwingi sana. Tutatumbuiza kimoja baada ya chingine. Baada hapo utapenda mwenyewe, utajaza karai lote, bora upate nafasi ya kuvyepua ili wewe uweze ukatia kijiko ukaepua upande wa pili. So baada kama dakika kama 5 tuseme itakuwa iko sawa, unaweza vigeuza ukavipa tena dakika kama 5, ukavitoa viazi vyako vitakuwa viko tayari. So utaamua utatengeza ukwaju, utatengeza pilipili, utakula hivyo hivyo na chai, wewe mwenyewe utaamua. Kwa hii ya leo tumetengeza tu pilipili. Chukua masala na limau, karai mbovu kweli. Twende tuviepue sasa. Tushavigeuza. Nimechukua dakika 5 tu baada ya kuwa nishaviacha vimetulia. Hivyo ndo iko. Masala yangu ndio haya hapa pia. Chukua limau na pilipili ya unga. Viazi vyetu iko tayari. Mashallah. Usisahau kusubscribe, like na ushare. Okay? Kwaheri. Assalamu alaikum.